Sudi Elias Mkolelo blue corner kutoka Dar es Salaam akicheza dhidi ya ALLY MWELANGI red corner kutoka Ifakara. Sudi Elias bado, ALLY MWELANGI ndiye ambaye amepanda ulingoni akiwa na mavazi yake yenye bendera ya taifa ya Tanzania. Sudi Elias haonekani. Sudi Elias, Sudi Elias tayari amekwisha kuingia hapa. Kilichobaki ni kupanda tu ulingoni. Sudi Elias Mkolelo. Pambano raundi 4, Sadiki Chaku ndiye refali, ALLY MWELANGI upande wa red corner akiwa na bukta ya rangi ya bendera ya taifa na gloves za rangi nyeusi, wakati Sudi Elias Mkolelo yeye akiwa ni blue corner akiwa na bukta pia yenye bendera ya rangi ya taifa na gloves zake za rangi ya blue. Second out of the ring ili kuweza kuruhusu basi pambano kuweza kuanza kwenye raundi ya kwanza. Mwanzo wa raundi nambari 1, ALLY MWELANGI mwenye gloves za rangi nyeusi, Sudi Elias Mkolelo gloves za rangi ya blue. Pambano limeenda kwa kasi kweli kweli. Wow, fantastic. Ili sidhani kama litakwisha. Sudi Elias Mkolelo anaonekana kama vile tayari amekwisha kuchoka mapema tu. Mtazame Sudi Elias Mkolelo anashambuliwa kule. Sidhani kama anaweza akatoboa mapema tu, yanaonekana kabisa hali yake ni dhaifu kweli kweli.
Eh bwana, kidogo ameanza kwa kasi na ni kweli naona kama kuna mmoja na machachari sana. Naona ngoja tuangalie, lakini naona macho kama yanamtoka hivi. Inawezekana lisiishe kama ulivyosema Isa.
Huenda ikawa ni kwa mara ya kwanza bondia kutoka Morogoro Ifakara kupata ushindi kwa KO au TKO. Wacha tusubiri. Ama Sudi Elias Mkolelo ataamka. Hayo yote ni mambo ya kusubiri pia. Ali Mseng, ALLY MWELANGI shambulia kweli kweli, double combination, right left, hapa hook, closing zile zote anazipiga. Elias Sudi Mkolelo katika wakati mgumu kweli kweli, amekaa, amekaa, amesimama.
Amesimama Isa. Amesimama Isa, amesimama. Amesimama. Anasema tuanze upya.
Burudani ya ngumi, ambia kaa vizuri, ambia wewe Ali Mwerangi, rudi kule kwenye kona yako. Hanjo Sudi Elias Mkolelo, tuendelee. Huyo hawezi kutoboa, akipigwa nyingine atakaa tena. Ashakuwa muoga.
Amelegea, amelegea.
Left, right, left, right, right. Wow. Anakumbatia. Ila akitoboa hii raundi basi huenda akafika mbali. Sudi Elias Mkolelo.
Amepaniki hivi, kama amepaniki. Naona sijui ni nini, lakini amelegea Isa. Huyu hatuwezi kumaliza naye nne huyu. Wanakimbia na hii ndio ya kwanza kabisa. Bahati yake sekunde ndo zinaenda mwisho.
Mwisho raundi nambari 1.
Huyu bwana na fujo huyu.
Raundi ya pili itakwenda kuanza punde si punde. Round number 2. This have to begin. Sudi Elias Mkolelo ameanza kwa speed naye. Combination hook. Kipiga chini ya belt Sudi.
Huyu bwana Tolu huyu Tolu huyu naona gadi ya meno imedondoka. Gadi ya meno imedondoka. Sijui kama itaisha Isa. Sijui round kama itaisha. Hey, hey. Isa, zungumza kidogo.
Katika wakati mgumu kweli kweli kwa Sudi Elias Mkolelo. Kalewa hajielewi. Sidhani. Katika wakati mgumu kweli kweli Sudi Elias Mkolelo amelewa, sidhani kama atatoboa pia.
Hey, hey. Isa, ngumi zinalevya. Ngumi zinalevya. Wamerudi tena. Hebu shuhudia.
Ngumi zinaendelea. Sudi Elias Mkolelo anajitahidi kufanya namna ili mambo yaende, lakini wakati pia ni ukuta. Ally Mwerangi anakwenda kwa imara zaidi. Huku ile amekubali katika sura ya Sudi Elias Mkolelo, ila anaonekana kidogo ni mvumilivu wa masumbwi ama ndondi zile. Amelewa kweli kweli. Ally Mwerangi akiongeza spidi kidogo anaweza akamaliza ili pambano. Raundi ya pili inakwenda mwishoni.
Kavumilia.
Kavumilia. Lakini hawezi kurusha hata ngumi ikafika katika sura ya mpinzani wake Sudi Elias Mkolelo.
Vumilia Isa.
Yuko hoi bin Taban. Anazunguka zunguka tu. Anarusha ngumi za kudonoa donoa. Piga chini ya belt. Sudi anacheza kwa ujanja ujanja sana. Nataka amalize tu raundi ile mambo yaende. Sudi Elias.
Alikuwa analalamika pale kwamba amepigwa chini ya belti.
Naam.
Sasa sijui.
Wako tena chini. Mwisho wa raundi namba 3.
Chini. Chini. Naona
Mwisho wa raundi namba 3. Sudi Elias Mkolelo katika nyakati ngumu kweli kweli za pambano hili.
hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.
Sidhani kama zitaisha nne Isa. Unaweza kuona wakati sekunde zinaelekea mwisho kabisa, akakalishwa, akawekwa chini, akarambishwa mchanga. Wakamkaribisha kwamba hapa ndo Ifakara, lakini refa akiwa anamhesabia ameonyesha kwamba yupo tayari kuendelea, yupo tayari kuendelea. Na hii ni raundi ya tatu ya pambano hili. Tupo live moja kwa moja kutokea hapa Ifakara, Global Online TV. Pambano Isa,
Wacha tuone raundi ya tatu, it's up to begin. Wacha tuone ni raundi ya maajabu kwa Sudi Elias Mkolelo ama Ally Mwerangi ataendeleza kile ambacho amekuwa akikifanya tangu raundi ya kwanza pambano hili kuanza hapa Ifakara, uwanja wa Taifa. Global TV unatoka mubashara kabisa. Kinga meno pia ametoka kwa Sudi Elias Mkolelo.
Hoi bin Tabani Isa. Umeona kweli?
Sudi Elias Mkolelo kila kipigwa kile kinga meno ama ni teeth guard inakuwa inamtoka mdomoni, na hiyo ni mbaya kwake kwa sababu anaweza akakutana na konde ambalo likaleta athari katika kinywa chake. Nicholas
Tunaweza tukashuhudia mapengo hapa. Tunaweza tukashuhudia mapengo.
mzaha mzaha, Sudi Elias Mkolelo anaweza akamaliza pambano. Sudi kakumbatia anacheza hovyo kweli kweli. Sudi Elias Mkolelo hana nidhamu ya mchezo, hana mbinu, lakini pia hata kipaji chake pia ni shida. Anatumia sana mabega wakati Ally Mwerangi anajitahidi kwenda kushambulia, lakini anakosa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupiga.
Hatari sana kwake Isa, maana anaweza akakatwa pointi, ni hatari sana. Anaweza akakatwa pointi, anaweza akacheza vizuri lakini kaishiwa pointi akakatwa na marefa. Ngoja tushuhudie Isa.
Sudi mwenye gloves za rangi ya blue shindwa kabisa kupenyeza konde kwa Ally Mwerangi. Mabondia kama hawa akitoka nje ya nchi ndio huwa tunasikia wameuza mapambano kwa staili kama hii. Sasa ukikutana na bondia ambaye anajua zaidi, na imekaa ile right katika paji lake la uso, sekunde 50 zimebakia. Sudi Elias Mkolelo katika wakati mgumu kweli kweli, kota pointi moja Sudi Elias Mkolelo kwa uzembe wa kuto kulinda ile teeth guard. Pambano linaendelea, kumbatiana huku Sudi Elias Mkolelo bado katika nyakati ngumu, sekunde 5 zikiwa zimebakia kwenda kumaliza raundi yake ya tatu. Mwisho round number 3, end of round number 3. Sudi Elias Mkolelo tunakwenda kumalizia raundi ya 4. Sudi kama anapoteza wakati tu ili aweze kumaliza raundi zote 4. Kupigwa KO kwa KO anaona ni shida, hataki hiyo itokee.
Sifa ya ubondia Isa ni kuwa na uvumilivu. Sifa ya ubondia ni kuwa na uvumilivu, na hiki ndo kinachoonekana sasa. Kiukweli ameregea, kiukweli ameregea kabisa, na kama ukimwona pale alivyokaa, amenyosha hadi miguu chini, amenyosha miguu kabisa kabisa. Sijui amejitahidi sana mpaka tunafika hii round ya 4. Nilizani kama singeweza kutoboa, Nilizana singeweza kutoboa, lakini Zofri hali kabisa Isa. Namuona hata ukaaji wake huwezi hata kuinua miguu, lakini amesimama. Na hii ni round ya nne. Round ya nne.
Raundi ya nne na ya mwisho iko hoi kweli kweli. Sudi Elias Mkolelo. Pambano linaendelea. Sudi Elias Mkolelo. Hook. Sudi anashambuliwa sana. Sidhani kama atatoboa.
Mwachie time.
Sudi anapoteza wakati tu. Maana hana chochote ambacho amekipata kwenye pambano. Kiuhalisia hata wewe mtazamaji utakuwa umeshuhuda wa hilo. Mashabiki wajitokeza ni wengi kwa kiasi chake. Yuko hoi Sudi akiomba ikiwa na dakika 1 na sekunde 25. Sudi
Refa anachofanya ni kuwaachanisha tu, maana ngumi moja ana mkumbatio, ngumi moja mkumbatio. Sasa naonesha wazi Isa kwamba amechoka huyu.
hawezi kuwa bondia mzuri kama akiendelea kucheza kama hivi ambavyo amecheza hii leo, hawezi kupiga hatua na kwenda mbali zaidi, labda habadilike ama abadilike zaidi ya hapa ama zaidi ya hiki ambacho anatuonyesha hapa. Sekunde 40 zikiwa zimebakia. Sudi Elias anataka kumaliza raundi tu. Sudi Elias katika nyakati ngumu. Sudi ana kingameno, teeth guard ile imetoka.
Damu zinamtoka puani Isa.
Sudi
Damu zinamtoka puani. Makonde si mchezo kaka.
mwisho wa raundi ya 4 hatimaye ametoboa.
Kaka, tulizungumza mwanzo kuwa ngumi ni uvumilivu, na hatimaye kweli Sudi amevumilia. Ananyosha mkono lakini yupo hoi, anabebwa lakini yupo hoi. Hakika hata asiyejua mchezo huu anaweza kajua na kafanya maamuzi ya kuwa nani ameshinda. Angalia, angalia hapo namna alivyotepeta. Unaweza ukaona na Mwisa.
Yuko hoi Sudi anaonyesha bado yupo fiti, anaruka ruka hivi. Wakati ALLY MWELANGI anasujudu na kumshukuru Mungu kwamba amefanikiwa kumaliza pambano salama. Wakati Sudi Elias, wacha tusikilize majaji wanasemaje, lakini kila mmoja ameona kila ambacho amekifanya Sudi Elias Mkolelo katika nafasi katika raundi zote nne.
Yes. Video. Na kuambia kwa mara ya mwisho usipige mziki wakati ngumi zinaendelea. Pambano lilikuwa la raundi 4. Referee Said Chaku.
Mwamuzi Saidi Chaku,
Red corner alikuwa ALLY MWELANGI na blue corner alikuwa Sudi Mkolelo.
Sikiliza matokeo.
Matokeo ni kama ifuatavyo.
Na
Jaji namba 1 Robert Mwamula ametoa alama 40 red corner.
40 red corner, 33 blue corner.
Jaji namba 2 Ramadhani Difasto ametoa alama 40 red corner.
40 red corner, 33 blue corner.
Namba 3 ametoa alama 40 red corner, alama 30.
Jaji namba 3 Mwenye Mila 40 red corner, 33 blue corner. Mshindi ni kutoka red corner ALLY MWELANGI kwa mshindi wa pambano hili.
Tatu ni Asante. Pambano linalofuata, next fight,